Leo hii na mimi naanza kutoa hamasa kwa kuwashawishi Watanzania kuendelea kununua hisa. Mimi nanunua hisa za shilingi milioni 10 ili na mimi niweze kuungwa mkono na yeyote aliyoko popote nchini. Leo waziri wa fedha amesema atakuwa watatu, maki wa pili atakuwa mke wangu Mary, na mnunulie pia shilingi milioni 10. Alafu watatu waziri wa fedha na wengine. Kwa hiyo yote hii ni kuonyesha kwamba jambo hili tumelifanyia upembuzi yakinifu wa kina na kwamba litatuletea faida. Maana tusingeweza kuingia kama hakuna faida. Kwa hiyo niwakaribisha Watanzania wote kununua hisa za Vodacom. Siku zilizobaki ni chache, tuwahi. Na kwa bahati nzuri wametengeneza mfumo mzuri tu wa kununua hisa popote ulipo. Wale wote wanaoendesha, mawakala wanaoendesha mifumo ya M-Pesa wanaweza kukuandalia utaratibu wa kununua hisa kutoka huko ambako ulipo. Wito wangu kwa Vodacom, endeleeni kutoa elimu ya namna gani unaweza kupata hisa. Nimeona kwenye mtandao, lakini wako wengine kwenye mtandao ule, kwenye maelezo yenu wameanza kuwapotosha Watanzania kwamba mnaanza kuwa na mashaka. Lakini study ambayo pia nyinyi mmeifanya, hakuna mashaka kwenye uuzaji wa hisa. Kwa hiyo endeleeni kueleza kule waliko mna mawakala, na wakala huyo ni nani, mifumo gani utapata, na mtendaji wetu mkuu ametoa namba ya simu ya kuingia ili uweze kununua hisa. Nyota 150 nyota halafu 36 reli. Ukibonyeza inakupa matokeo, itakupa maelekezo.